Aliambiwa naye kaambiwa pia. Kwa hiyo mwambie alikwambia naye amwambie alimwambia kwamba it's a boy from Njombe place to be. Here we go. Actually, Afrika Mashariki, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Kigoma na Njombe, tunatambua kwamba Ganzi ya Maumivu kwenye Upendo ndo ipo sokoni wakati huu, lakini twaja na kazi nyingine inaitwa Moyo Wangu Unavuja Damu. Mtunzi ni yule yule Best Seller Author kutoka kwa mikono ya Eric James Shigongo, mtunzi bora wa muda wote. Unadhani kazi ya pili itakuwaje? Kazi ya tatu na ya nne? Shukrani kwako wewe ambao unaendelea kusapoti na kunishika mkono kwenye kazi zetu ambazo zinatoka. Asante sana. Okay, yote kwa yote, leo kwenye package tunakwenda kuangalia masuala mawili au matatu ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana. Gumzo la kwanza ni ujio wa kocha mpya wa Yanga ambaye inatajwa kwamba yeye atakuwa ni raia wa Ufaransa, akiwa amepewa package tatu za kuzifanyia kazi. Yaani ana ripoti ya kocha Miguel Gamondi ambaye huyu atakuwa ndani ya kikosi cha Singida Black Stars, wazee wa chui ambao wanatumia uwanja wa Liti kwa mechi za nyumbani. Alafu ana package ya Sead Ramovic ambaye na yeye pia alifundisha Yanga msimu wa 2024-25, na package ya tatu ni ya kocha Miloud Hamdi ambaye wakati anasepa ndani ya kikosi cha Yanga alitoa tuzo ya kocha bora pia kwa mwezi Juni. Actually, kazi mpya ya kocha mpya wa Yanga ni kuangalia yale makosa, kuangalia ule ubora, kuangalia yale mapendekezo na kuangalia namna gani atakwenda na mfumo wa msimu 2025-26. Unajua lile dili la Balla Conte linatajwa kwamba limeingia vurugumai, na Yanga wao wamebainisha kwamba hawakuwa na mpango na Balla Conte, ila ilikuwa ni danganya toto, ambapo wapinzani wao Simba wakaingia kichwa kichwa zama hizi na kuongeza gharama kubwa kumpata mchezaji huyo. Actually, tukiweka kando hayo, tusubiri na tuone kocha mpya wa Yanga atakuja na mifumo ipi na kwenye panga lake ni wachezaji wapi ambao watachana nao, ambapo tumepata taarifa na inatajwa kwamba miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa kando ni pamoja na Clatous Chota Chama ambaye huyu mkataba wake umegota mwisho. Kumbuka kwamba katika mabao 83 ambayo Yanga ilifunga, Clatous Chota Chama yeye alifunga jumla ya mabao 6, akatoa pasi 3 za mabao, na katika mabao hayo 6 ambayo amefunga na katika pasi hizo 3 ambazo amefunga, katika pasi ambayo alitoa ilikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao aliwapa pasi alikuwa ni Pacome Zouzoua, alikuwa ni kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania uliochezwa uwanja wa Azam Complex, likiwa ni bao la kwanza kwa Pacome Zouzoua akitumia pasi ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Ishu yake mwanzo ilikuwa inatajwa kwamba huenda kama angerudi Simba, lakini Simba wamefunga vioo mazima. Hiyo ni ishu ya Yanga. Lakini pia kwa upande wa Simba, Fadlu Davids ni 100% sasa atabaki, kwa sababu tunakumbuka msimu ulipokuwa umeisha, alipohojiwa akasema tusubiri na tuone. Sasa ameonekana na bosi Mo Dewji, na Mo Dewji amesema kwamba tulia. Kwa maana hiyo Simba wana uhakika na kuwa na kocha wao mpya ambaye alikuwa msimu wa 2024-25 wakatinga hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika, wakagotea nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya kucheza jumla ya mechi 30. Walipoteza mechi 2, wakapata sare 3. Sare ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Fountain Gate, wakapata sare nyingine ilikuwa ni dhidi ya Coastal Union, ambayo hii ndio ilikuwa sare ya kwanza kwa Simba, alafu na sare ya tatu ikawa ni dhidi ya Azam FC uwanja wa Mkapa. Sare ya Azam na Fountain Gate ilikuwa ni kwa kufungana mabao 2-2, na sare dhidi ya Fountain Gate ilikuwa ni bao 1-1. Actually tunaona kwamba kutakuwa kuna maboresho makubwa kwenye kikosi cha Simba na Yanga pia, na bila kusahau Azam na wao chini ya Florent Ibenge na wao wanafanya maboresho makubwa. Kumekuwa kuna ishu ambayo sasa imekuwa imezua gumzo kwamba kwa wachezaji wawili ambao wanatajwa kuwania tuzo ya MVP, ni tunazungumzia most valuable player, ambapo mmoja kutoka Yanga na mwingine kutoka Simba. Hapa tunazungumzia Pacome Zouzoua kutoka Yanga na Jean Ahoua kutoka Simba. Ni mchezaji yupi ambaye unaweza ukaondoka naye au yupi anastahili kuwa MVP? Tukitazama rekodi, ambapo tukianza na Pacome ambao hawa ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara na pia wana taji la ngao ya jamii na pia ni mabingwa wa CRDB Federation Cup Yanga. Pacome kwenye ligi ya NBC baada ya kucheza jumla ya mechi 26 akiwa amekomba jumla ya dakika 1226, amefunga jumla ya mabao 12 na kutoa jumla ya pasi 10 za mabao. Huyu amehusika kwenye mabao 22 ndani ya kikosi cha Yanga. Katika mabao hayo 12 ambayo Pacome amefunga, ni mabao mawili alifunga kwa penati na alifunga dhidi ilikuwa ni ya Kagera Sugar na pia alifunga kwenye mchezo dhidi ya Simba. Ni mchezaji wa kwanza kutoa pasi ya bao kwenye ligi kuu Tanzania bara. Alimpa pasi mshikaji wake Max Nzengeli ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar uliochezwa uwanja wa Kaitaba. Hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akifanya, na kwenye mechi kubwa, mechi ngumu za maamuzi, yani tunazungumzia kwenye zile timu nne, Pacome amekuwa akifanya good performance. Utakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Azam wa mzunguko wa pili ugenini alifunga bao la kwanza, bao la pili likafungwa na Prince Dube. Kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars ambao imemaliza ligi ikiwa nafasi ya nne, mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa uwanja wa New Amaan Complex alifunga bao la pekee la ushindi kwenye mchezo huo. Na mchezo wa mwisho ambao huu ulikuwa unakwenda kuamua nani ambaye atakuwa bingwa wa ligi msimu wa 2024-25, Pacome yeye alifunga bao moja kwa mkwaju wa penati na alitoa pasi ya bao kwa Clement Mzize ambaye ilikuwa ni dakika 86 akafunga bao, ilikuwa ni bao la 14 kwa Clement Mzize, mzawa namba 1 kufunga mabao mengi ndani ya ligi msimu wa 2024-25. Ndivyo ambavyo imekuwa kwa Pacome hivyo kwenye mechi za ligi, na June alitangazwa kuwa mchezaji bora akimshinda Clatous Chota Chama wa Yanga na Kibu Dennis Mkandaji wa Simba. Tukitazama rekodi za Jean Ahoua, Ahoua kwenye ligi kuu Tanzania bara, yeye ni kinara wa kufunga mabao akiwa amefunga jumla mabao 16, na katika mabao hayo 16 ametoa jumla ya pasi 9 akiwa amehusika kwenye jumla ya mabao 25 kati ya 69 ambayo yamefungwa na Simba, ikiwa ni timu namba 2 kufunga mabao mengi zaidi kwenye ligi. Actually katika mabao hayo 16 ambayo Ahoua kafunga mabao 6 kwa mikwaju wa penati, na penati yake ya kwanza alifunga kwenye mchezo ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo uliochezwa Dodoma, uwanja wa Jamhuri, ilikuwa ni dakika ya 62. Penati ilisababishwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, alichezewa faulo na Salmin Hoza. Katika mabao 16 ambayo amefunga, mabao 15 amefunga kwa mguu wa kulia na bao moja amefunga kwa pigo la kichwa, ilikuwa dhidi ya Pamba Jiji, mchezo uliochezwa uwanja wa KMC Complex akitumia pasi ya Elie Mpanzu. Actually rekodi zinaonyesha kwamba Jean amecheza jumla ya mechi 28 kati ya mechi 30 ambazo Simba imecheza, akikosekana kwenye mechi 2, na amekomba jumla ya dakika 2098. Hizi ni baadhi ya rekodi. Kuna mengi ambayo yamefanyika. Simba imegotea nafasi ya pili kombe la shirikisho Afrika. Yeye alifunga bao kwenye mchezo wa nusu fainali ambao hilo lilidumu likawapeleka fainali Simba. Lakini kwenye ligi pia imegotea nafasi ya pili.
Nafasi ya pili hiyo ambayo itawafanya washiriki ligi ya mabingwa Afrika. Katika hizi package mbili, yani package hizi mbili ambazo zipo, Pacome ambaye anafunga mabao mengi lakini anasepa na kijiji pia, alafu Mwamba Jean Ahoua ambaye huyu unamkuta kwenye matukio free kick, mapigo ya penati. Japokuwa penati sio kazi rahisi kufunga, na ndio maana katika penati 13 ambazo Simba ilipata ilikosa penati moja, ilipigwa na Leonel Ateba, alikuwa kwenye mchezo dhidi ya Namungo. Katika mchezo huo Simba ilipata penati tatu na Ahoua alifunga penati mbili. So penati sio kitu chepesi, mtu unaweza ukafunga. So kwenye pakeji hiyo una sepa na yupi na yupi ambayo unadhani anastahili kuwa MVP 2024 25. It's your boy from Njombe place to be, mtunzi wa kitabu cha Ganzi ya Maumivu kwenye Upendo, moyo wangu unavuja damu.